Hiki kitukufu cha makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA hapa Kinondoni. Na nyinyi mnajua Kinondoni ndio makao makuu ya baraza, lakini ndio wilaya ambayo inayobeba baraza. Kwa hiyo niwakaribishe katika hadhara hii, niseme karibuni, karibuni, karibuni sana. Mjione mko nyumbani, tumefarijika sana kwa ujio wenu. Najua mna mambo mengi ambayo mlikuwa nayo ya kuyafanya, lakini mmeacha yote mkatukimbilia. Tunawashukuruni sana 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 sana, kwa kuwa hatuna cha kuwalipa ila yuko tajiri wa kuwalipa. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye anayejua hasara hii mlioipata ya kupoteza pumzi zenu, kupoteza mambo yenu na hasa umri wenu, mkaja hapa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu na kwa heshima na taadhima awalipe kwa hii nafasi ambayo nyinyi mlioifanya na wema huu mliotutendea. Inshallah Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri, na inshallah Mwenyezi Mungu akuondoleni kila shida na kila tatizo, na Mungu akuwafikisheni katika kila kheri na akuepusheni na kila shari. Ndugu zanguni, kabla sijakaa kitako niseme tu kwamba niwakumbushe mambo mawili yaliyo muhimu kama salamu zangu kwenu, kwa sababu sitopata tena nafasi. Ni kwamba tuna mambo mawili muhimu, naomba myazingatie. Jambo la kwanza, tunao watu wachanjaji hapa,
Basi.
tumewaita maalum kwa sababu ya kuja kutupa huduma ya chanjo.
Pale.
Ni kwamba hali ya ugonjwa wa COVID bado upo, na sisi kama sisi, kwa kuwa viongozi wetu tayari washaanza, tuliona kuna haja tuwe na daktari hapa ambaye ataweza kututolea huduma hii, na huduma ipo. Yoyote yule ambaye yuko tayari basi awaone wahudumu wetu, watamwelekeza wapi atachanjwa, na hakuna tatizo la namna yoyote. Hilo la kwanza. Jambo la pili, mwezi Agosti tuna zoezi la sensa. Niwaombeni nyinyi wana Kinondoni nyote, tuwe sisi wa kwanza katika kutoa ushirikiano wa jambo hili la sensa. Tujitokeze, tuhesabiwe. Si tatizo kuhesabiwa. Jambo la hesabu liko zamani na jambo la sensa liko zamani. Hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume aliwahi kutoa amri kwamba nihesabieni watu, nijue watu tuko watu wangapi, tujue idadi yetu na kadhalika. Kwa hivyo swala hili ni la umuhimu sana kwetu sisi kama jamii ya Kiislamu, lakini kama jamii ya Watanzania. Niwaombeni sana kwa heshima na taadhima, tujitokezeni katika swala zima hili la sensa, na hasa akina mama. Akina mama nyinyi mna nafasi kubwa sana ya kuongoza. Hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mnajua Mama Khadija alifanya kazi kubwa sana ya kumliwaza na kumwendesha Mtume Muhammad, na Mtume akawa na ngome kubwa ya kupambana na wale ambao wanampinga. Kwa hiyo ninakuombeni sana ndugu zangu, hasa wana Kinondoni na alhadhiruna kwa jumla, lakini hasa wana Kinondoni, nikuombeni kwa heshima na taadhima, jambo hili mtilie maanani sana sana sana. Mazoezi mawili yako mbele yetu, la kwanza ni kuchanja, la pili ni sensa. Yote haya yanatuhusu, na sisi ni watu wa kwanza katika kila jambo, na sisi ni makhalifa wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema haya, nirudie tena kushukuruni na kushukuruni sana. Nimefurahi kwa ujio wenu, sina cha kuwalipa ila namuomba tu Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine awalipe na awakidhie haja zenu na awanusuruni kila jambo, na kila yule mwenye shida yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka Mtume Muhammad shida yake iondoke, mwenye tatizo lake tatizo liondoke, walio wagonjwa inshallah Mwenyezi Mungu awaponyeshe, wenye kuuguliwa inshallah Mwenyezi Mungu atawatibia wagonjwa wao, na wale ambao walio na mapungufu inshallah Mwenyezi Mungu awakamilishie katika shida zao, na wale ambao hawajapata wake wapate wake, na wale hawajapata waume wapate waume kwa uwezo na kwa baraka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akina mama tumkasirikia, na wenye kuongeza waongeze. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.